Msikilizaji wangu wa mwanafamilia wa maombi ya ukombozi, Mungu akubariki sana. Mungu ametupa tena jioni nzuri, jioni ya baraka, jioni ya neema. Ni kukaribishe sana kwenye maombi makubwa ambapo Yesu amekuwa akituhudumia sana usiku. Na usiku ni usiku wa kivita, ni usiku wa mapambano, ni usiku wa kushinda, ni usiku wa kupigana, ni usiku wa kuleta matokeo. Maadui anapopigana usiku, na wewe unahitaji kuwa na maombi makubwa ya usiku. Nikuunganishe sana katika zaburi za ulinzi ambazo zimebeba baraka kubwa sana. Usiache kuwa unafuatilia zaburi za ulinzi kila majira ya usiku. Ni baraka kubwa sana ambayo Mungu ametuachilia. Nichukue nafasi kwanza kabisa tumshukuru Mungu. Baba, nakutukuza sana kwa sababu ya neema ambayo Bwana umeiachilia. Sifa na utukufu na kulisha kwenye kiti chako cha enzi. Umekuwa pamoja na sisi. Siku hii nzima imekuwa ni siku ya baraka. Baba, tumeona mkono wako na tumeona fadhili zako. Majira haya Baba Yesu tunaenda kulala. Tunaomba Bwana Yesu, tunaposoma zaburi hizi za ulinzi, tunaomba mkono wako usituache. Upigane nao wanaopigana na sisi, pambana nao, pambana na sisi, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Nichukue nafasi hii sasa kukaribisha sana katika maombi haya. Na unaposikiliza maombi haya ni muhimu sana omba na jiunganishe na sadaka, sadaka maalum, sadaka ya ulinzi. Ni mara zote nyakati za usiku ni nyakati za vita. Kwa hiyo inapofika majira ya jioni ni muhimu sana kujiunganisha na sadaka yako, sadaka ya ulinzi. Tunaita sadaka ya ulinzi ni kwa ajili ya maombi maalum ya kuomba usiku. Usiingie kwenye mtego kuomba tu maombi bila kutoa sadaka za ulinzi. Maana yake sadaka ya ulinzi yoyote ile ambayo unasikia ndani yako unasukuma kuitoa, itoe ili iweze kukupigania majira ya usiku. Nichukue nafasi hii pia kusema tunalo group la WhatsApp ambalo tumelianzisha, ni group kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo kama unahitaji kujoin kwa group hili ni muhimu sana kupitia 0679645759. Unaweza kujiunga kwenye grupu hili la maombi na ukaona mkono wa Bwana ukikusaidia sana. Ukashare na sisi unapita kwenye changamoto gani, na mkono wa Mungu ukakusaidia na kazi kubwa ya Mungu ikaendelea kuthibitika. Nichukue nafasi hii sasa. Popote pale unapofuatilia maombi haya, tunasema Bwana pigana nao. Bwana pigana, pigana, pigana nao. Bwana pigana, pigana, pigana nao. Kwa nini tunamhitaji Bwana apigane nao? Kwa nini tunamhitaji Bwana apigane nao? Kwa nini? Nguvu zetu sisi ni ndogo. Unaona? Nguvu zetu sisi ni ndogo. Nguvu zetu sisi ni ndogo. Nguvu zetu sisi ni ndogo. Kwa maana yake sisi hatuwezi kupigana wenyewe. Sisi hatuwezi kupigana wenyewe. Na kwa kuwa hatuwezi kupigana wenyewe, vita hii si ya kwetu, vita hii ni ya Bwana. Umeona? Vita hii si ya kwetu, vita hii ni ya nani? Vita hii ni ya Bwana. Kwa hiyo kama unataka kushinda vita, mruhusu Mungu apigane nao. Kama unataka kupigana vita, unamhitaji kuona Bwana akipigana na maadui, akipambana nao. Na Yesu naamini anaenda kupigana na maadui hao wa usiku. Apigane na wanaopigana na wewe, apigane wanaokuangusha, apigane na wanaoua ndoto zako, apigane na wanaoua maisha yako, apigane na wanaopigana na maisha yako, apigane nao wanaopigana na ndoto zako, apigane nao wanaopigana na maisha yako. Popote pale ambako wanakupiga, naomba Mungu awapige, awapige, awapasue. Wanaokushambulia wakati wa usiku nao wapigwe. Wanaokupiga Mungu awapige. Tunasema hivi, tuna kanuni nasema hivi, washambulie wanaokushambulia. Washambulie wanaofanyaje? Wanaokushambulia. Washambulie wanaokushambulia, usinyamaze.
Bwana waangushe. Apigane nao wanaokushambulia. Yaani lazima washambuliwe. Lazima washambuliwe. Lazima washambuliwe. Kama wenyewe wanapigana, basi mruhusu Bwana apigane nao. Zaburi ile ya 35. Nataka nisome kidogo mstari kidogo hapa. Zaburi ya 35. Anasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Utoe mkuki, uwapige wanaonifuatia. Naona, uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaotafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizuilia mabaya. Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia zao na iwe utelezi, na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wamenichimbia shimo nafsi yangu. Unaweza kuona huu moto Apigana nao pigana. Mstari wa 8 huwa naupenda sana. Anasema uharibifu na uwapate kwa ghafla, na wavu walionifichia mninase, wanase wenyewe kwa uharibifu, aanguke ndani yake. Haleluya. Usilete mchezo. Maadui wanapokushambulia wapigwe wenyewe, wanapokupiga wapigwe. Awapige, anyoshe mkuki awapige, anyoshe mkuki awashambulie, anyoshe mkuki apigane. Wanaopigana na ndoto yako, wanaotaka kuharibu maisha yako, Mungu awapige katika jina la Yesu Kristo. Siku wanakutumia, wanataka kukuua kwa ndoto mbaya, awapige. Wanaotaka kuua nafsi yako awapige. Wanaotaka kuua maisha yako awapige. Unaona? Awapige wanaotaka kuharibu hatima yako. Watu wengi hawajui kwamba vita iko wakati wa usiku. Zaburi sura ile ya 7 mstari wa 15. Unaona? Zaburi ya 7 mstari wa 15, Biblia inasemaje? Amechimba shimo, amechimba chini sana, akatumbukia katika handaki aliyoifanya. Kama amekuchimbia shimo, hilo shimo alilokuchimbia, wacha aanguke mwenyewe kwenye hilo shimo katika jina la Yesu. Usiku wa leo hilo shimo alokuchimbia wataanguka wao katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Na lazima ijulikane. Lazima ijulikane. Mstari wa 16 anasemaje? Madhara yake yatamrejea kichwani pake. Madhara ambayo ametuma kwako yarudi kwenye kichwa chake katika jina la Yesu. Na anasema mstari wa 17 anasema nitamshukuru Bwana kwa kadiri ya haki yake. Anasema nitaliimbia jina lake, jina la Bwana aliye juu. Yaani usipofanya hii maombi yashambulia wanaokushambulia, yani wanaohakikisha wamekupiga na wapige. Wanaokushambulia wanashambulia watoto wako, wewe umenyamaza mama, na wewe shambulia baba, Wanaoshambulia ndoto zako na wewe umeangalia. Washambulia wanaokushambulia. Shambulia wanaokushambulia, washambulie na wewe. Yes, Bwana apigane nao wanaopigana na wewe. Usiku wa leo tunaenda kuwasha moto, moto wa maombi. Huu ni moto wa maombi. Huu ni moto wa maombi. Yes, awapige kwa mshale. Mshale wa Kristo unaenda kudhihirika sasa. Moto mkubwa wa maombi. Tunaenda kuomba popote pale ulipo. Nataka wale waombaji ambao wana nguvu ya kuomba leo, nataka Bwana apigane na maadui zako, awashambulie. Kama wako magharibi, kama wako mashariki, kama wako kusini, kama wako kaskazini, wacha wapigwe. Wanaoleta maafa kwenye nyumba yako, wacha watandikwe. Wanaoleta kuharibu hatima ya watoto wako, rika baba baba, wacha wapigwe kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba popote ulipo, inua mikono yako, sema Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu, Niko mbele zako jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. E Mungu uliye hai, sawasawa e Bwana na Zaburi 35, Baba utoe mkuki uwapige wanaonishambulia katika jina la Yesu. Pigana na wanaopigana na maisha yangu, pigana na wanaopigana na ndoto zangu, pigana na wanaopigana na hatima yangu, pigana na wanaopigana na maisha yangu, pigana na wanaopigana na hatima yangu, pigana na wanaopigana na hatima ya maisha yangu, pigana na wanaopigana na uzao wangu, pigana na wanaopigana na hatima ya watoto wangu katika jina la Yesu Kristo. Ramando roko rabashaka rikarababasana rabashaka. Omba nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba, naomba nguvu zako, nguvu zako Yesu, nguvu zako Yesu. Rikarababashanda. Biblia inasema sisi hatuwezi kuomba, hatuwezi kuomba, lakini Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua kusikotamkika. E Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Roho shanda rabako raba. Oh, Roho Mtakatifu, karibu, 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 karibu. Shuka kama moto, shuka kama radi, shuka kama moto, shuka kama radi, shuka kama mkuki, kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, kwa jina la Yesu, zile nguvu zako zishuke hapa, zishuke hapa na kutuhudumia kwa damu ya Yesu Kristo. Shuka kama moto, rika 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 randa rama mando roko raba shaka, kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, Baba, pigana nao wanaopigana na ndoa, wanaopigana na ndoa yangu, wanaopigana na kazi yako, wanaopigana na ndoa yako, wanaopigana na kazi ya mikono yako, wanaopigana na hatima ya watoto wako. Oh, majira ya usiku, Yesu pigana nao kwa damu ya Yesu Kristo. Tunashusha, tunashusha, tunashusha moto, moto uteketezao, moto uteketezao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rika baba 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 Baba, utoe mkuki wapige sawa sawa na Zaburi 35. Baba toa mkuki, Baba toa mkuki, Baba toa mkuki. Piga maadui, piga maadui, piga maadui wanaokufuatilia, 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 wanaofuatilia watoto wako, wapige kwa damu ya Yesu. Tunawapasua para baba baba pasoka raba baba, au maadui wanaofuatilia nyumba yako na wapasua, na wapasua raba baba, wapigwe na mkoke, wapigwe na mkoke, wapigwe na mkoke, wapigwe na mkoke, wapigwe na mkoke kwa damu ya Yesu. Hao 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 hao, mkoke wa Yesu uwashambulie, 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 uwashambulie. Ramama santa raka baba baba, shambulia, shambulia kwa damu ya Yesu. Rebebeshan rabababa riararasha ratarato ratatatatata, piga mkoke hao hao wanaofuatilia ndoa yako, hao hao wanaofuatilia kazi zako, hao hao wanaofuatilia maisha yako, hao hao wanaofuatilia ndoto zako, hao hao wanaofuatilia maombi yako. Haya, tunawapiga kwa mshale, tunawapiga kwa mshale, tunawapiga kwa mshale. Mshale wa Bwana wapige, mshale wa Bwana wapige, mshale wa Bwana wapige. Usiku huu mshale wa Bwana uende, mshale wa Bwana uende, mshale wa Bwana uende. Riarabasa riabababa ratatata rabababa riarosha rarabasa rararara. Mshale, mshale wa Bwana, mshale wa Bwana, mshale wa Bwana uwapige, mshale wa Bwana uwapige. Shababababa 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 shababababa. Oh, mshale wa Bwana uende, mshale wa Bwana, mshale wa Bwana uwapige maadui, mshale wa Bwana uwashambulie kwa damu ya Yesu. Rakarabababa, naona mshale unaenda kuwapiga au maadui wanaofuatilia hatima yako, wanaofuatilia ndoto zako, wanaofuatilia maisha yako. Oh, tunapeleka mshale, tunapeleka mshale wa Bwana, tunapeleka mshale wa Bwana. Mshale wa Bwana waangushe, mshale wa Bwana waangushe, mshale wa Bwana waangushe, mshale wa Bwana waangushe. Ayakarababababa shandarababababa. Oh, mkuki wa Bwana, mkuki wa Bwana waanguke. Ayayayaya, Piga kwa mkuki wa Bwana, huo mkuki uende, huo mkuki uende, ukawachome, ukawachome, ukaue wanaozingira nyumba yako usiku huu, wanaozingira maisha yako, wanaozingira watoto wako, wanaozingira ndoa zako, wanaozingira ndoa yako, wanaozingira hatima yako, wanaozingira kazi ya mikono, wanaozingira hatima yako. Leo wapigwe kwa mshale, mshale wa Bwana wapige, mshale wa Bwana wapige, mshale wa Bwana wapige, ratatatatata, mshale wa Bwana wapige, mshale wa Bwana wapige, shaba koshaba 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 koshaba, peleka mshale, peleka mshale, peleka mshale, piga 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 piga. Unaona wanakufa, unaona wanakufa. Aya, piga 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 usiku, piga usiku. Au wanaoinuka usiku, wanaoinuka usiku kuloga, wanaohusika kuua ndoto yako, piga kwa mshale, shaba shababa shabababa, piga kwa mshale, shabababa shabababa, piga kwa mshale, piga kwa mshale, piga kwa mshale, piga kwa mshale, in the mighty name of Jesus Christ, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Msikilizaji wangu, unahitaji kupanda sadaka sasa hivi, unahitaji kupanda sadaka sasa hivi, nahitaji kupanda sadaka sasa hivi kuwapiga maadui wako kwa mshale. Unahitaji kupanda sadaka, nisikilize, chukua hii namba, itakusaidia. Chukua hii namba sasa hivi, weka sadaka yako sasa hivi. Unahitaji kufanya hiyo sadaka sasa hivi. Chukua hii namba, chukua hii namba ni 0 0 7 5 6 9 3 4 9 0 3. Kama uko nje ya nchi, chukua namba hii, anza na plus 255 756 93 4903. Popote ulipo na unajiunganisha na maombi haya, natamani nikutamkie neno. Baba, natamka yeyote anayejiunganisha na sadaka hii usiku wa leo, Baba, mishale ikawapiga maadui zake wasiinuke tena, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema amina. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia maombi haya. Nichukue nafasi hii kukuomba popote pale ulipo, kukaribia katika madhabahu kubwa ya Mlango wa Ukombozi HQ hapa Gairo, Morogoro nchini Tanzania. Na popote pale ulipo, mkono wa Yesu Kristo anaendelea kutenda kazi kuhudumia maelfu ya watu ambao wanakusanyika kupitia madhabahu hii ya Mlango wa Ukombozi. Nichukue nafasi kabisa moja kwa moja popote pale ulipo kukuomba uendelee kufuatilia maombi ya usiku, na Mungu akubariki sana. Nikutakie usiku mwema wenye baraka. Maadui zako watainuka tena. Nikutakie usiku mwema. Shalom, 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 shalom.